Hussein Masanza, semaji handsome. Tuko vizuri?
Naam, naam. Kishai kila ninapoenda inanifuata nyuma nyuma. Mnataka nini?
Tuko vizuri. Palipokuwa na kitu kizuri na sisi Kishai TV tuko nyuma.
Watu wanakuja watakuja kuambia hii media ni ya Masanza sasa.
Umeona tunakupendelea sana eh?
Kila siku Kishai Masanza akienda Rwanda, Kishai hii hapa. Masanza yuko Dar, Kishai hii hapa. Kesho kutwa hapa naenda Zanzibar, Kishai najua itakuja nyuma yangu.
Mapema sana.
Nikienda kutoa mahari pia mje.
Tupo. Unajisikiaje Kishai TV na kufuata kila sehemu?
Kishai TV hakika mmejipanga na tunafurahi kuona kwamba taarifa zetu zinawafikia watu wengi. Mimi nafuatilia. Mimi huwa siongei sehemu ambayo hakuna impact. Nafuatilia, naona TikTok kule naona tunafanya vizuri, Instagram tunafanya vizuri na kila sehemu ambapo tupo mpaka YouTube tunafanya vizuri. Sasa kama huja subscribe Kishai TV huwezi kupata habari za Singida Black Stars kwa haraka. Stories zinaanzia hapa na my exclusive yanaanzia hapa.
Hakika.
Mnafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Karibuni kwenye dimba la mazoezi. Hapa ndo yanapangwa mauaji ya kesho ya Rayon Sports. Hapa uwanja wa KMC. Miguel Gamondi amekasirika kweli kweli.
Kwa nini?
Amekasirika kwa sababu amepata taarifa kwamba Rayon Sports wameapa kuja kufia uwanjani.
Acha bana.
Kwamba wanasema sisi mechi tuliwabahatisha. Yaani Singida tumesafiri, tumeenda Rwanda, tumelipa hoteli, tumefanya mazoezi, alafu tukwenda kuwafunga wanasema tuliwabahatisha.
Kule kwao.
Hilo jambo limemkera sana Miguel Gamondi na atahakikisha kesho anawaonesha kwa nini aliitwa master.
Inauma sana eh?
Sisi wenyewe tumejaribu kulibadilisha liende hivi halika, anasema mimi ni master.
Mlikuwa mnaliekaje?
Yaani sisi tulitaka tu, si kule ametoka alipokuwa mwanzo alikuwa anaitwa Master Gamondi.
Ndio.
Tukaona kama tukiendelea na ile tutakuwa tunakumbushia enzi. Kumbe yeye mwenyewe anasema mimi ni mwalimu wa walimu. Ili master ni jina langu ambalo linanipendeza. Popote nitakapoenda, hata nikienda Real Madrid nitakuwa natumia jina la Master Gamondi. Sisi ni nani? Tukasema sawa Master. Kwa hiyo ni rasmi Miguel Gamondi jina la Master limeshakuwa sehemu ya maisha yake. Kwa Master Gamondi anataka kwenda kuonesha kwa nini aliitwa Master.
Kama vile wewe unavyojiita Semaji Handsome na watu wanakataa, wanasema a msimuite Semaji Handsome. Sijui kwa nini yani.
Nani anakataa?
Nimeona mitandaoni kwa wanakataa. Mimi sina huwa naanza siku zote Semaji Handsome afu mambo mengine yanafuata.
Wivu. Wivu mama, nyimbo hizi zina maana. Kuna watu wana vijiba vya roho. Wakiona wewe unazungumziwa vizuri, viroho vinawakereketa. Sasa wewe unakataa mimi sio msemaji handsome. Una kigezo gani cha kunikatalia? Handsome ninao.
Na unatamba naye.
Na sasa hivi hela ninayo kwa sababu makombe si nimepata. Sasa hivi nimejipata.
Kwani mangapi mwenzangu?
Eba kume moja tu. Nimemhesabu na baby kama kombe. Ni raha ya kufanikiwa. Na ukiwa wanasema
Unatafuta neno zuri sasa hapo.
ngoja natafuta neno nzuri sana hapo, msemo mzuri sana.
Utaupata tu.
Man tashkuru nasa la tashkuru Allah. Hivi msemo uko sahihi?
Ongea tu kwa Kiswahili Masanza.
Huo msemo tafsiri yake, ngoja wewe, huo msemo mzuri sana, nimeusefu.
Anautafuta Masanza.
Huo msemo mzuri huo. Kwa sababu ni msemo ambao huu nimeusevu, huo niliupenda sana.
Ah, ule usevu eh?
Huo niliusevu huo.
Basi utakuwa una maana kubwa sana kwako, ndio maana uko usevu.
Sana. Nataka niiseme ili watu wajue. Sasa usichungulie message nyingine.
Masanza anatafuta huko huko, wakati huo nawaona wataalamu wako dimbani hapa KMC wanafanya mazoezi yao ya mwisho kikosi cha Singida Black Stars.
Man la yashkuru nasi la yashkuru Allah. Man la yashkuru nasi la yashkuru Allah. Asiyeweza kuwashukuru watu hawezi kumshukuru muumba wake. Mimi nina shukurani kwa watu wote ambao wananinenea mema. Sawa sawa. Watu wanaonenea mema mimi nawashukuru na nashukuru kwa kila ninachofanikiwa. Nimepata kombe sasa hivi nashukuru. Sawa, lakini najua yatakuja zaidi. Ukiwashukuru watu unamshukuru Mwenyezi Mungu. Anayeshindwa kushukuru watu hawezi hata kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, Masanza, nimeona wachezaji wako full booster kweli kweli. Bila shaka mambo ni mazuri kwenda kumenyana na Rayon Sports katika mchezo wa marudiano kule Azam Complex Chamazi.
Ya, maandalizi ambayo yanafanyika hapa ni maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa mzunguko wa pili kombe la shirikisho barani Afrika ambao tutaucheza Jumamosi kesho sasa hiyo. Sasa mkipandisha hii clip kesho, kazi kwenu.
Ni leo hiyo.
Kesho tuna mchezo wa marudiano na Rayon Sports.
Mzigo wa Ulaya.
Mchezo wa kwanza tulishinda 1-0, mchezo wa pili tunacheza kesho Chamazi. Sasa habari iwafikie Watanzania. Hii mechi management na bodi ya Singida Black Stars pamoja na wadau wetu wakiwemo wadhamini ambao tulikaa kikao cha mwisho jana tukakubaliana hii mechi tuwakabidhi Watanzania. Tumewakabidhi Watanzania kwa kuhakikisha kwamba hii mechi tumelipia viingilio vyote.
Oh, safi sana.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaenda kushangilia kwa nguvu zote, lakini nimewaambia mashabiki wa soka wale ambao wako maeneo yale ya pale ya Chamazi, lakini wote ambao wako Dar es Salaam na viunga vyake, tunaenda Chamazi, hakuna kiingilio. Tungeweza kuweka kiingilio hata cha shilingi 20,000, 50,000 na watu wangekuja. Kwa Singida hii?
Singida sasa hivi inauasha sana.
Singida hii yenye Chama, Gamondi, Aucho, Lamin Jaju, hata ungeweka 50,000 watu wangekuja. Lakini kwa sababu tunataka iwe mechi ya Watanzania na wadhamini wamelipa, tumeifanya mechi hii kuwa bure ili kuwapa fursa kila Mtanzania aweze kufika na kuitazama mechi hii na kuja kuwaunga mkono wachezaji wetu. Kwa hiyo mechi ni bure, hakuna kiingilio, na kama ulikuwa hela yako ina ulishaipangia matumizi, yale matumizi yaweke kwenye nauli. Usije ukasema Chamazi mbali. Chamazi mbali kwanza ukitoka wapi?
Nategemea hapo.
Inategemea na unakotoka. Lakini kama unatoka Mbezi tutakuelewa. Kama unatoka Tegeta tutakuelewa na maeneo ya huku. Lakini iongezee, kama ulipanga kupanda daladala, chukua bodaboda, chukua bajaji au Bolt, eka usafiri wa gari pale, uchukue uje kutazama mechi ya taifa, kwa sababu hii ni mechi ambayo tayari ina hadhi ya kitaifa. Yes.
Mechi ya taifa sio pekee mnaocheza kesho, lakini kuna ligi mabingwa pia.
Ni mechi ya taifa zote hizi. Mechi ya Simba ni mechi ya taifa, mechi ya Yanga ni mechi ya taifa, mechi ya Azam ni mechi ya taifa na mechi ya Singida Black Stars ni mechi ya taifa. Wote tunabeba bendera ya Tanzania mabegani mwetu, tunaiwakilisha nchi yetu kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Mimi nawaita kwenye mechi yetu kwa sababu tumeshatangaza bure.
Ndio.
Lakini waende kwenye mechi zote kwa sababu sisi ndio wawakilishi, tunacheza kuwakilisha nchi yetu. Na mechi hii tulivyoifanya ya Watanzania automatically hii mechi tumemkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Kwa sababu ametutuza. Kwenye mechi iliyopita ya kwanza ametupa shilingi milioni 5 ya goli la mama.
Ndio.
Hili goli la mama limeongeza morali. Umeona sasa hivi timu inavyotrain, wachezaji wamehamasika kweli kweli. Kwa ni mechi ambayo tunaifanya kuwa zawadi kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania kwa ujumla. Sasa wanataka nini tena? Kwa sababu wachezaji hawa goli la mama moja limewahamasisha hivyo. Imagine sasa kesho wanaenda kutafuta shilingi ngapi? Goli moja milioni 5. Kesho wachezaji wamesema mama amwagize Msigwa aje hata na milioni 50 uwanjani.
Milioni 50.
Uwezekano wa kuipata milioni 50 yote kwa Singida hii upo. Tumeshanogewa na morali.
Zina goli 10 hizo.
Zinawezekana kabisa. Mtu akija vibaya kwa Singida hii inawezekana. Kwa kipekee nitaka niseme kwamba tumeifanya mechi bure kama zawadi kwa Watanzania, lakini zawadi ya kipekee kwa heshima ya Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha mchango wake wa kusapoti michezo, na sisi tumeshakuwa wanufaika. Tumepata goli la mama juzi hapa limetunogea. Kwa na sisi tunataka tumuoneshe mama kwamba ile hela haijapotea, imetuhamasisha na imeongeza morali ndani ya kikosi chetu. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kuisupport, waje kuja kusupport.